Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya tangu juzi.
Nzuri.
Sasa leo tutaendelea na kipindi chetu cha dini. Tuimbe ule wimbo halafu tutaomba na kuendelea. Ehe. Kitabu
Cha Mungu ni bora, kitabu chake ni bora, ukikisoma leo utaongozwa nacho. Kitabu cha Mungu ni bora, ukikisoma leo utaongozwa nacho. Kitabu cha Mungu ni bora.
Haya, mmoja wetu atuongoze kwa sala. Nani ataomba? Aya, njoo pale mwisho. Ehe, njoo hapa. Simame hapa mbele uombe. Ehe, simama, geukia kwa wenzako, omba.
Fumba macho tuombe.
Fumbeni macho, wekeni mikono hivi.
Baba Mtakatifu, tunaomba tunakushukuru kwa kutulinda mabarabarani na hata majumbani. Sasa hii Mungu tubariki, uwe nasi katika hichi kipindi. Tunapoanza tunaomba muujiza. Kwa jina la Yesu, amen.
Asante. Basi tukae. Mnakumbuka kichwa cha somo letu ambacho tumekuwa tukiendelea nacho kinasemaje?
Maana ya Biblia.
Maana ya Biblia. Na juzi tulianza kuangalia sehemu zile kuu za Biblia. Tukasema Biblia ina sehemu kuu ngapi?
Mbili.
Sehemu kuu mbili. Ya kwanza,
Agano la Kale, Agano Jipya.
ya pili. Na niliwaonyesha kwamba tuna Biblia za aina mbili. Aina ya kwanza ni hii hapa, tulisema wanatumia sana kanisa gani? Yule Roman Catholic, na kanisa lingine linalotumia tulisema kanisa gani?
Warumi. Pentekoste.
Pentecoste sio Pentecoste, nilisema Orthodoxy. Sema Orthodox. Kanisa linaitwa Orthodoxy, wanatumia hii. Lakini tukasema makanisa mengi tunatumia hii hapa. Ehe, sasa nataka kuelewa. Tukaona kwamba Biblia hii hapa inaitwa Biblia Takatifu. Ina vitabu vingapi? Ina vitabu vingapi yule pale? Ehe, wewe mwenyewe.
72.
72. Na hii hapa ina vitabu vingapi? Pale 66. Na sasa tukasema kwamba tukasoma pale kwenye kitabu kwamba sasa hivyo vitabu ni kama vimepangwa, vilivyokaa mpangilio wake hapa ni kama kwenye maktaba, ni kama kwenye nini?
Maktaba.
Sasa viko vina mafungu yake. Tulisoma mpaka pale. Leo nataka tuangalie moja kwa moja hivyo vitabu na mafungu yake. Leo tutaangalia kichwa kile cha somo kilisema je,
Wajua Agano la Kale?
sema wajua?
Agano la Kale.
Ehe, sema vizuri.
Je, wajua Agano la Kale?
Sema tena.
Je, wajua Agano la Kale?
Sasa tulikuwa tunaangalia tuligusa kuanza tu vitabu, vilikuwa ni vitabu vya Torati. Nilisema Torati maana yake nini?
Sheria.
Maana yake ni sheria, ni sheria. Halafu tukaangalia na tukasema tutaangalia na vitabu vya nini?
Historia.
Na vitabu vya historia.
Historia.
Na vitabu vya historia. Siku ile hatukuweza kuvitaja, tuliangalia tu kidogo, lakini hatukuvitaja. Leo tutavitaja hivyo vitabu vyote, ndicho tutakachokifanya leo. Kwa hiyo Vitabu tunaanza na vitabu vya Torati. Vitabu gani?
Torati.
Ehe, vitabu vya Torati katika hii Biblia viko vitano. Viko vingapi?
Vitano.
Nani wanaweza kutaja? Hebu mnitajie. Kitabu cha kwanza ni kitabu gani? Ehe. Kitabu cha Mwanzo. Aha, kumbe mnavijua. Cha pili? Wewe? Hey, kumbe mnavionaga. Kumbe Kutoka. Halafu cha tatu nani anakijua? Cha tatu?
Mambo ya Walawi.
Mambo ya nini? Semeni wote mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi.
Ehe, cha nne kinaitwaje? Cha nne. Aha, kumbe mnavijua vizuri. Inaitwa Hesabu. Hesabu. Na cha tano
Kumbukumbu ya Torati.
kinaitwa Kumbu. Tajeni wote
Kumbukumbu ya Torati.
Kumbukumbu la Torati. Tuvitaje wote kwa pamoja.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu ya Torati.
Hivi vitabu vitano ni vitabu vya nini?
Torati.
Torati maana yake nini?
Sheria.
Kwa hiyo hivyo ni vitabu vya sheria. Lakini tuna vitabu vinavyofuata vingine, ni vitabu kwenye Biblia hii ni vitabu 12. Hivyo vinaita vitabu vya historia. Hebu tuandike hapa vitabu
Historia.
vya historia. Sema historia.
Historia.
Kama mlivyo na somo la historia, hata kwenye Biblia kuna vitabu vya historia. Ehe, na kipindi kijacho tutaangalia kidogo kuhusu hayo mambo kidogo kidogo. Kila kitabu kinahusu nini kwa kidogo kidogo tutaangalia kipindi kijacho. Sasa hivyo vitabu hebu tuviorodheshe tena. Tuseme kwanza hivyo vya kwanza.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Aha, sawa. Sasa vitabu vinavyofuata, kimoja kinaitwa kitabu cha Yoshua. Sema Yoshua.
Yoshua.
Cha pili ni Waamuzi. Sema na wewe.
Waamuzi.
Cha tatu ni Ruthu.
Ruthu.
Cha nne ni vitabu viwili, cha nne na cha tano. Samueli wa kwanza, sema.
Samueli wa kwanza, Samueli wa pili.
Na kingine. Ehe. Kwa hiyo tunakuwa tuko sita sasa, alafu vinafuata tena viwili, cha saba na cha nane ni wanani hao?
Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili.
Ehe, kumbe mko vizuri. Ehe, halafu na kinachofuata ni vitabu gani?
Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili.
Ehe, Mambo ya Nyakati kitabu cha kwanza na Mambo ya Nyakati kitabu cha pili. Halafu kitafuata kipi?
Ezra.
Ezra. Halafu kitafuata?
Nehemia.
Halafu kitafuata?
Esta.
Haya, hebu niviandike tena hapa. Haya, mnitajie cha kwanza
Yoshua.
kitabu cha Yoshua, halafu cha pili
Waamuzi.
Waamuzi, halafu cha tatu
Nehemia.
sio Nehemia, inaitwa Ruthu.
Ruthu.
Ruthu. Ruthu. Halafu cha nne Tunaandika hivi, tunaandika 1 Samueli. Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli, halafu 5 kitabu cha pili cha Samueli, halafu cha 6 ni kitabu cha kwanza cha Wafalme, halafu na kitabu cha 7 ni kitabu cha pili cha Wafalme, halafu cha 8 ni vitabu viwili tena vinaongozana, kitabu cha kwanza cha mambo ya nini? Mambo ya Nyakati, halafu na kitabu cha pili 9, kitabu cha pili cha mambo, sema tena, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati. Halafu inakuwa nani kinafuata? Kitabu cha Ezra. Kinafuata kitabu cha Ezra. Kitafuata nini baada ya hapo? Hapo kitabu cha Ezra. Halafu 11 nani? Nehemia. Na kitabu cha 12 ni nani? Ni kitabu cha Esther. Haya, hivi ni vitabu vinavyopatikana kwenye Biblia ipi? Hii hapa unaiona? Yenye vitabu vingapi? Sema wote, yenye vitabu vingapi? Kwa hiyo hebu tuvitaje kwanza, alafu tutaongeza vinavyopatikana hapa. Ehe. Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esther. Kwenye tafsiri hii hapa ya kitabu hiki chenye vitabu ile 72 ina hivi hapa hivi hapa hivi kipo ni kimoja tu hapa, havipo viwili, kipo kimoja. Kitabu cha Mambo ya Nyakati kipo kimoja, lakini kwenye hii hapa vipo vyote viwili, ndio vinapatikana viwili. Sasa vikisha kuwa hii hapo, kuna hapa kunaongezeka vitabu vya apokrifa kwenye hivi. Kwa hiyo 11, 12, kitabu cha 13 kwenye Biblia hiyo ya vitabu vya apokrifa. Hebu niandike hapa apokrifa, vitabu vya apokrifa vinavyoongezeka kwenye fungu hili la nini? Hapo nyewe nini? Kuna nini kinaendelea hapo? Haya. Kwa hiyo vinaongezeka vitabu vya nini? Nimesema ni vya nini? Kwenye vitabu vya nini?
Historia.
Kwenye vitabu vya historia viko vinavyoongezeka ni kitabu cha Tobiti. Sema Tobiti.
Tobiti.
Kwa hiyo hicho hapo kitakuwa cha 13. Kinaitwa nani?
Tobiti.
Sema Tobiti. Cha 14 ni kitabu cha Yuditi. Sema Yudith.
Yudi.
Yudith. Ni kitabu cha Yudith. Na 15 ni kitabu cha, kuna viwili navyo kama tulivyoweka viwili vile, wa Makabayo, kitabu cha kwanza kinaitwa Wa Makabayo. Hebu sema. Alafu 16 kuna kitabu cha pili cha nani? Wa Makabayo. Kitabu cha Wamakabayo. Ehe, hebu tuvitaje tena hivi.